Ujumbe kufikisha, sisi tuna ipinga rushwa, tuna twaimba ujumbe kufikisha.
Hawa ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Bwiru Boys wakitumbuiza kwenye kongamano la vijana lililofanyika leo Oktoba 10 katika ukumbi wa Rock City jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya vijana. Kongamano hili lilizinduliwa na Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Mwita. Akizungumza katika kongamano hilo, Mheshimiwa Mwita aliwahamasisha vijana hao kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu 2024.
Upande wa Tanzania bara mwaka huu tunakabiliwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi wetu wa nchi akiwemo mwenyewe jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwamba kila kijana mwenye uwezo achukue nafasi, na yeye atasimama imara na viongozi wake wa chama na viongozi wake wa serikali kuhakikisha majina yenu yanarudi, mnachujwa, mnapata fursa ya kushinda kwenye nafasi hizo au ya kuingia kwenye kinyang'anyiro na mgombee. Kwa hiyo na mimi naungana naye Mheshimiwa Rais kwa kuwashajihisha vijana wenzangu kuchukua nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Usijidharau kabisa, lazima kama kijana imara ujikubali kwamba wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa viongozi wa nchi yako na miongoni mwa watu ambao wanaweza kulijenga taifa kwa uzalendo na wanaweza kulijenga taifa kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mtazamaji, katika kongamano hilo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU ilipata fursa ya kuzungumza na vijana hao na kuwahamasisha kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kukataa na kukemea vitendo vya rushwa.
Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 39 kinamtaka kuwa kila mtu anayefahamu kutendeka kwa kosa au anafahamu kusudio la mtu mwingine kutenda kosa chini ya sheria anatakiwa kutoa taarifa TAKUKURU. Na TAKUKURU tuna namba ya bure kabisa ambayo ni simu namba 113, 113. Hii ni simu inayopatikana bure kabisa. Na kwa kuwa Novemba 27 mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, TAKUKURU katika kuhakikisha kwamba vijana wanafanya maamuzi sahihi, tunawasihi wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea kutokushiriki kuchagua viongozi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo walitoa maoni haya kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.
Kupitia kongamano hili nimeweza kujifunza kuhusu namna ya kupambana na rushwa, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi. Wameongelea katika uchaguzi wa mwaka huu, hapo utakuwa ni uchaguzi mkubwa sana. Hivyo wameongelea kuhusu namna ya kupinga rushwa hizo na pia namna vijana tutaweza kushiriki katika kupinga rushwa na kukataa rushwa.
Taasisi hii imeweza kutufundisha baadhi ya kutupa elimu mbalimbali hasa kuhusu uchaguzi ambao kuja kuufanya mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Umeweza kutuhimiza kwamba tuweze kuepuka rushwa, na rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo. Hivyo basi tuweze kuchagua viongozi kwa haki, tuweze kupata viongozi bora ambao wataweza kwenda kusimamia maendeleo ya jamii yetu, kuweza kuijenga Tanzania bora ambao viongozi wataiwakilisha mitaa yetu na serikali ndogo ndogo, ili kuweza kuelekea uchaguzi mkubwa pale 2025, uchaguzi wa taifa utakapofika.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, vijana wamekutana leo kwenye kongamano la vijana mwaka huu 2024 ambapo wamepata fursa ya kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa. Elimu hii imewawezesha kuweza kuuliza maswali na kutoa maoni kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Kumbuka kesho tarehe 11 mwezi huu wa 10 kutakuwa na maandamano ya ufunguzi rasmi wa wiki ya vijana. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji usikose kwenye tukio hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe Pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.